Hii ni Fad Media kwa habari motomoto, burudani pia michezo. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumeziachilia.
Naam. Leo kunako michezoni, hususan ligi kuu soka Tanzania bara, kulikuwa na mchezo wa kiporo wa kukamilisha duru ya kwanza, mchezo ambao ulikuwa unawakutanisha Namungo dhidi ya wananchi Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa Young Africans kupata ushindi wa magoli mawili, magoli yakifungwa na the MVP Yannick Bangala pamoja na Tuisila Kisinda. Of course ulikuwa ni mchezo ambao kitakwimu kabla ya mechi hii utaona Young Africans alikuwa ameshinda mara mbili na kutoa sare michezo mitano, huku Namungo akiwa hajawahi shinda mbele ya Young Africans. Kwa hiyo utaona namna gani Young Africans alikuwa na confidence ya kwenda kupata matokeo mazuri, na haijawahi kuwa show nyepesi pindi timu hizi zinapokutana, huwa zinacheza kwa kukamiana sana na magoli hayajawahi kuzidi matatu. Ukiwatazama mchezo wa leo, Namungo alizidiwa eneo la katikati, inamaanisha kiungo, na kwenye mikimbio pamoja na sharpness yao walikosa ubunifu kwenye final third na walikuwa slow sana kwenye maamuzi, ikawapelekea Young Africans kutumia faida hiyo kupata magoli. Ukitazama goli la kwanza lilivyopatikana ni uzembe wa golikipa kukimbia kwenda kufanya clearance bila kufanya madhambi, na vile vile wa kulaumiwa ni golikipa Jonathan Nahimana. Mpira kama ule una punch near side, very poor. Nafikiri magolikipa leo hawakuwa na performance nzuri kuanzia mchezo wa mapema kabisa. Leo hii Metacha Mnata naye alifanya mistake zile zile alizozifanya Nahimana, na yeye kafanya vile na matokeo yake wameigharimu vilabu vyake. Na hali kadhalika ukitazama goli la pili kwa upande wa Young Africans utamsifu mfungaji Tuisila Kisinda, lakini bado atalaumiwa beki wa kushoto Emmanuel Asante. Alishindwa kufanya marking ya kueleweka na maamuzi ya haraka kabla ya kuacha kulisogelea lango ndani ya penalty area. Yote kwa yote, msimu huu bado wananchi wanaendelea kuyafanya mambo yao kwenda vizuri na wanazidi kukusanya pointi tatu kila mechi, na utamu wa ligi unazidi kunoga. Mbio za ubingwa ziko moto na mbio za mfungaji bora ziko moto, yani ni moto juu ya moto. Yote kwa yote, mchezo ulikuwa unavutia ukiutazama, kulikuwa na battle ya aina yake, kila timu imeonyesha uwezo wake, kila mchezaji kapambana. Kwa hiyo tumepata furu burudani kwa vita hii. Atakayepatikana msimu huu kuwa bingwa, basi atakuwa amepata na jasho litakuwa limemwagika la maana kwelikweli. Mimi sina la ziada zaidi ya kukuacha utazame magoli yote ya wananchi Young Africans yaliyofungwa na Yannick Bangala pamoja na Tuisila Kisinda. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa mbalimbali za michezo na burudani siku zote. Asante kwa kuichagua Fad Media.